Pingu TV na nakuletea habari za magazeti katika kurasa za mbele za hapa nyumbani Tanzania asubuhi ya leo Jumamosi tarehe 6 mwezi wa kwanza 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Uhuru likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inasema kesi ya vigogo wa IPTL Rugemalira alipuka mahakamani. Habari nyingine nasema mahakama yaamuru mtoto kumlipa mama bilioni 1. Hakuna kuyachezea mapinduzi Zanzibar, asema Shaka Abdu Shaka. Mchungaji Msigwa asusiwa chama Iringa. Na habari nyingine nasema mapacha walioungana waendelea vizuri. JK aongoza maziko ya mwandishi. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Lisu sasa apeleka kilio jumuiya ya kimataifa. Serikali yamtafutia Babu Seya studio da. Na habari nyingine nasema kampuni zenye wadaiwa sugu bodi ya mikopo zaanikwa. Wateja benki zilizofungwa watakavyolipwa. Leo ni gazeti Mwananchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema timu ya Nyalandu yaongoza kampeni za CCM. Timu ya Nyalandu yaongoza kampeni za CCM Singida Kaskazini. Na habari nyingine nasema Rugemalira aiambia mahakama uwezi wa escrow ni benki. Gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema marekebisho uwiano wa mishahara ya iva. Madaktari 6 waanza uchunguzi wanafunzi pacha walioungana. Na habari nyingine nasema Kikwete aongoza mamia kumzika Athumani. Habari nyingine katika gazeti nasema vyama kususa uchaguzi ni kuminya haki, asema Profesa Ibrahim Lipumba. Simba Azam ni kisasi. Habari kamili katika ukurasa wa 30 wa gazeti hili la Habari Leo Jumamosi. Gazeti Nipashe Jumamosi ya leo tarehe 6 mwezi wa kwanza 2018 lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Tundu Lisu aibua mengine mapya ya kustusha. Rugemalira awasilishe ushahidi kuwaanika vinara escrow. Habari nyingine nasema mume alivyowaua mkewe kichanga chake kwa jembe. Na habari nyingine nasema Babu Seya Papii Kocha kwa zidi kuula. Katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele nasema 7 hazijashinda ugenini ligi kuu. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Na hayo ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kupata kwa siku ya leo. Basi ili kuendelea kupata magazeti mengine kila siku katika upande wa michezo na zile kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau habari za michezo na siasa, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili usipitwe na lolote litakalokuwa linadondoka katika chaneli hii. Asante sana na Jumamosi njema.